Umejipangaje kwa mkutano ya leo, mheshimiwa?
Nimejipanga kusikiza yenye wakubwa wanatuletea. Sijajua mada yenyewe.
Alright, tuseme tu upewe sekunde 30 kama Mheshimiwa Jacqueline Dara, unaweza kuwazungumzia vipi waheshimiwa kwa sababu watakutana leo wote?
Kwanza kabisa, kitu ya kwanza nimesikia wamesema ati wameandika watu tangu juzi ndio watapewa nafasi kwa hii mkutano, lakini sisi wote ni watu ya UDA. UDA ni sisi na sisi ndio UDA. Tunataka usawa.
Usawa.
Kama wanataka chama isimame, tunataka usawa.
Alright.
Yes.
So haya ndio maneno, ukipewa sekunde 30 utawaambia tunataka usawa.
Haya ndio maneno. Yes.
Alright, asante sana mheshimiwa. Karibu sana, jitambulishe kwa majina, alafu wewe kama mzee unafikiri mkutano huu utakusaidia kwa njia gani?
Yangu tu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wako katika chama cha UDA wajipange na wawe vijana ambao wakisikia maneno ambao tu wazee watasema wakuwe watu wa kusikia, na hatungependa kupoteza hata kura moja ya jamii yetu, kwa sababu kuna wenye wanataka kuingia kama ODM. Hatungependa mtoto wetu wa jamii yetu kuingia kwa chama ingine, kwa sababu tutaki kupoteza kura hata moja, sababu mwaka hizo za nyuma tumeumia sana kama jamii. Yes.
Wakati mwingi mzee wangu huwa wanasema kwamba Wasabaot hamuna umoja na ndio maana unaona wale wengine wanapita katikati. Raundi hii mtafanya vipi hapo?
Kulingana na vile tumejipanga mwaka huu, hatungependa watu wetu wajigawe. Yes.
Alright.
Yes.
Okay, asante sana. Na kwa upande wa usalama iko vipi?
Hapa usalama yuko ngangare kabisa, kwa sababu hapa ni katikati kitovu cha jamii yetu ya Wasabaot.
Alright.
Hapa ni Saboti.
Thank you. Asante sana mzee wangu kwa kweli.